Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial we're going to study what is called a simple harmonic motion differential equation. So before we see the simple harmonic motion differential equation, first what is simple harmonic motion anyway? So a simple harmonic motion is a periodic motion, it's a type of periodic motion where an object oscillates back and forth around an equilibrium position. Kwa hiyo unakuta kitu kinaenda kinarudi, kinaenda kinarudi, kinaenda kinarudi, kinaenda kinarudi. Hiyo ndio tunaita simple harmonic motion. Mfano mzuri wa haraka haraka unaweza kuwa mtu ukiwa unabembea au mtoto akiwa anabembea niseme. Unakuta anaenda nyuma, rudi mbele, naenda nyuma, rudi mbele, naenda nyuma, rudi mbele. Yeah, ndo tunaita simple harmonic motion. Sasa this simple harmonic motion, it has a force that always acts to restore the object to its central position. Kwa hiyo kunakuwa na hii inaitwa restoring force. Let's study more kuhusu simple harmonic motion. So example of simple harmonic motion ya kwanza ni hii inaitwa motion of the pendulum. Kwa hiyo hii kamba, huu mpira, ukiusukuma huu mpira utaona unaenda vum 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 vum. Kwa hiyo ile kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi ndio tunaita simple harmonic motion. Similarly, hii ni object, labda tuseme ni jiwe, alafu hii ni spring. Ukivuta hii spring huku vum, alafu ukaiachia, utaona inaenda na kurudi, inaenda na kurudi, inaenda na kurudi, inaenda na kurudi. Ndio maana tunaita nini? Simple harmonic motion, ile periodic motion. Sasa hapo ulipoukuta mpira kabla hujausukuma panaitwa mean position. Na similarly hapo ulipolikuta ili jiwe kabla ya kulivuta inaitwa mean position. X equals to 0. Yeah, so unavyosukuma body manake position inatoka hapa kuja huku, si ndio? Kinachosababisha hii body hirudi tena huku ndio hiyo tunaita restoring force. Restoring force, chore mshale wake vizuri hivi. Kwa hiyo wewe unaisukuma body kwenda huku, lakini kuna force inaivuta body kurudi tena huku. Ndio inaitwa, ndio maana body unakuta inaenda inarudi. Unaona? Inaenda inarudi. Alafu inarudi tena. Hivyo inaenda inarudi kwa sababu ya hii restoring force. Hii restoring force inahangaika kuirudisha body kwenye mean position. Similarly na hapa ni hivi hivi, wewe unavuta spring kwenda huku. Okay, kwa hiyo position inahama kutoka hapa kwenda huku. Lakini kuna force, hiyo ndo tunaita restoring. Inaitwa restoring because it aims to restore the body in its mean position. Kwa hiyo inairudisha huku. Ndio maana spring inakuwa jiwe inaenda narudi, spring inaenda narudi, inaenda narudi, inaenda narudi. Sasa jinsi unavyosukuma huu mpira kwa nguvu, vu, ndio jinsi hiyo restoring force inavyokuwa kubwa. Kumbe restoring force ni direct proportional na hiyo nini? Position, au tuite displacement, si ndio? Yeah, maana change in position itakuwa sasa ni displacement. So they are direct proportional in magnitude. Jinsi ile body inavyo move in a further position ndio jinsi the restoring force inavyokuwa kubwa. Lakini despite the fact that they are directly proportional in magnitude, you can see that they are opposite in direction, kwa sababu body ikiwa inaenda kule, restoring force inaivuta huku. Kwa hiyo they are opposite in direction. Opposite in direction tunasema. That is why ukisolve hii proportionality, si uta introduce hapo constant. So hii constant huwa tunaweka negative kwa sababu restoring force is in opposite direction na hii nini? Nani change in displacement au position. Sasa you can remember this in physics, si ndio? Hii tunahitaji hii. Hii tunaita Hooke's law, si ndio? Yeah, kwenye physics.
So anyways, kuna hii law nyingine sasa inaitwa Newton second law of motion, eh? Yeah, alikuwa anasema kwamba force ni sawa na nini? Mass times acceleration, eh? Kwa hiyo kumbe mass times acceleration ni sawa na negative kx, si ndio? Yeah, so if I divide by mass everywhere, I get acceleration ni sawa na negative k over m times x kama hivi. So hii k over m ni sawa na kitu tunakiita omega. Yeah, hii omega ni nini? So hii k kama ni kwa spring inaitwa spring constant, eh, lakini unajua tu ni constant hapa. Hii m ni mass of the body. Hii hapa omega ni kitu tunakiita angular velocity. Hii pia tumesoma kwenye physics form 5 hii, ile topic ya circular motion, eh. So body ikiwa ina move in circular motion, eh, inakuwa na velocity yake ya kipekee tofauti na ile linear velocity tulioizoea. Hiyo velocity ndio inaitwa angular velocity. So hii k over m ni sawa na angular velocity squared, okay? Sio sasa niandika ni sawa na angular velocity, nikosea. Ni sawa na angular velocity square. Kwa hiyo k over m ni sawa na the square of angular velocity. So if you want to prove this, you can go and find a physics teacher. I teach mathematics and computer science, okay? I don't teach physics, eh? So, or maybe I'll create a video one day ya ku prove hii. But for now, tuendelee. So, kumbe sasa acceleration ni sawa na negative omega squared x. Sasa, eh? But acceleration ni sawa na nini? Ni sawa na change of velocity chini ya change of time, eh? Kwa hiyo kama ni instantaneous maana ni dvdt, eh, si ndio? Yeah. So hii ni derivative of velocity chini ya derivative of time. Kwa hiyo baada ya kuweka a pale tuweke dvdt ni sawa na negative omega squared x. Yeah, kama hivyo. So now but also hii velocity ni sawa na nini? Ni sawa na change in displacement, si ndio? Over change in time. Kwa hiyo maana sasa hapa itakuwa ni d dt, lakini v yetu sasa ni change in displacement over change in time. So uki differentiate a derivative unapata a second derivative, si ndio? Kwa hiyo kumbe ni hivi dt, second derivative of x with respect to t ni sawa na negative omega squared x. So we have seen that the second derivative of x with respect to t ni sawa na nini? Ni sawa na negative omega squared x. So hii sasa nikileta kwa huku itakuwa ni hivi plus omega squared x sawa na nini? Na 0. So unaweza ukawa unajiuliza hii channel mimi nishazoea mathematics, inakuwaje tena leo tunasoma physics, eh? No, tulikuwa tusome physics, eh? Tulikuwa tunasoma differential equation. So you can see this one is a second order differential equation. Sawa, eh? So we just had to ibidi tuongee physics kidogo mpaka tufike hapa. So this second order differential equation unayoona hapa ndo inaitwa simple harmonic motion differential equation, jina la hii tutorial. So tumekuwa tukifanya nini tangu hii playlist inaanza? Tumekuwa tukisolve hizi second order differential equation. So to solve hii sasa, we want to solve this second order differential equation, eh? Sasa na 0. Okay. So tumeona kwamba hii Ndo naisolve hivyo, ni sawasawa na hii dv dt, tushaona hili, si ndio? Kwa hiyo hii method tunayotumia manake we are trying to reduce the second order into a second order homogeneous differential equation into a first order. Kwa hiyo inabaki hivi, ikiwa first order inakuwa rahisi kusolve. Kwa hiyo inakuwa hivi sawa na zero. Yeah, so lakini hii t haipendezi, takiwa tuweke x, ndio? So hapo tumia concept ya chain rule, lakini pia concept ya physics. I think we have studied this in mechanics kwamba dv dt ni sawasawa na dv dx times dx dt, si ndio? You can see huyu na huyu atakufa, itarudi kwa dv dt. So dv dt ni sawasawa na dx dt ni v dv dx. So kumbe hii dv dt ni sawa na v dv dx. You can see like that tuna eliminate hii variable t, itasababisha kusolve hiyo differential equation iwe ngumu. So nimesema hii tumesoma kwenye physics, kwenye mechanics. Let me ngoja nikwambie siri. So I said nisoma Bachelor of Science with Mathematics and Information Technology. Yeah, so mwaka tatu kuna course inaitwa Vector Mechanics. Vector Mechanics. Hii ni course ya hesabu hii. So hii hapa unarudia mambo mengi sana ya mechanics ya physics. Kuna mengine ya nyongeza nyongeza nini, lakini kwa hiyo mechanics sio physics tu, pia ni hesabu kama unavyoona. Ya, kwa hiyo tukiwa tuna solve solve haya ma simple harmonic na nini, ya ujue tu mechanics ni hesabu, sio physics tu. So hii sasa second order differential equation yetu ambayo tushai reduce sasa imekuwa first order, inakuwa ni hivi sasa: v dv dx jumlisha w squared omega squared x sasa na 0. So hii omega squared tuirudishe kule, tutakuwa tuna v dv dx, separable variable tunataka kufanya hapa, w squared x. So hii itakuwa ni v dv sasa na negative omega squared x dx. So I'm going to integrate both side. So upande huku nitabaki na v squared over 2. Hii omega itoe nje. We just wanna integrate hizi. Omega is not a function of x, eh? So it's a constant in this case. So we only integrate x with respect to dx. Eh? So what do we get? We get v squared over 2 ni sasa na negative omega squared x squared over 2 kama hivyo, jumlisha constant c. Yeah, so times 2 kila mahali. Kwa hiyo tunabaki na the square of the velocity ni sasa na negative omega squared x squared, 2 times c ni hiyo hiyo constant c. Let me write this in a fresh page. So v squared ni sasa na negative omega squared x squared plus c hivi. So c is constant, eh? Where c is constant. Yeah, so we want to find now hii value ya c, eh? Sasa ukitaka ujue c ni nini, tafakari kuhusu pendulum, eh? Au bembea. Ukisukuma huu mpira vum, si ndio? Utaenda ukifika mwisho kama utasimama hivi, afu utarudi tena vum. Kwa hiyo ni hivyo, unaenda kama unasimama afu unarudi. Unaenda kama unasimama. Hapo unapofika mwisho ndo tunapaita maximum displacement, okay? Niandike kwa kifupi hapa maximum displacement, ambayo hii maximum displacement physics tena ndo tulikuwa tunahitaji kwenye physics, tulikuwa tunaita amplitude. Amplitude au A, si ndio? Sasa ikienda si inasimama, kitendo cha kusimama maana the body is at rest. Mambo yenu hayo wazee wa physics. The body is at rest manake at maximum displacement the body is at rest. At maximum displacement the velocity is 0. So hapa sasa if x is equal to amplitude, then v sasa na nini? Na 0. We use this information now to find the constant c. Kwa hiyo 0 squared ni sawa na negative omega squared times amplitude squared plus c. Kwa hiyo you can see jibu ya mwisho itakuwa c ni sawa na positive omega squared amplitude squared. So A is amplitude. Kwa hiyo this is c. Kwa hiyo kumbe our velocity now squared ni sawa na huyu omega squared a squared minus omega squared x squared kama hivi, si ndio? So our v, ukisquare root both side, omega anaweza katoka nje tu, ndani tunabaki na a squared minus x squared hivyo. So this is our velocity now. See, fanya hesabu ya haraka haraka hapo. So our velocity now ni huyu omega amplitude squared minus displacement squared. Sasa remember, sisi tulikuwa tuna solve ile differential equation, eh? Bado hatujamaliza hapo kwa sababu ili kuisolve ile differential equation hii hapa, inabidi iwe x is equal to, sio v is equal to, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kuisolve. Hii v kumbuka ni dx dt, si ndio? Kwa hiyo tunakuwa tuna dx over dt ni sawa na omega the square root of amplitude squared minus x squared kama hivyo. Alright, let's solve this now. Hii itakuwa ni dx over the square root of, hii najaribu kufanya hapa nini? Separable variable ni sawa na omega dt, si ndio? So ukishafika hapa now integrate nini? Both sides. So kuintegrate hii upande wa kushoto, hii upande wa kulia ni rahisi, upande wa kushoto itabidi tu refer kwenye ile topic ya integration, eh. Tulisema standard integrals, eh. Tusema ukipewa kama hivi, eh. Tusema hata usihangaike kusolve, tulisha derive hii. Jibu ni sin of inverse x over a plus c, si ndio? Or jibu lake lingine lilikuwa ni ukipewa kama hii itakuwa ni sawa na negative cos inverse x over a plus c, si ndio? Hii ilikuwa ni concept ya standard integral. So kwenye ile simple harmonic motion differential equation tunaisolve, badala ya a ndogo hii sisi tuna a kubwa, eh. Kwa hiyo upande huu sasa utakuwa ni sin of inverse x over a, eh. Siweki plus c huku kwa sababu nitaiweka huku, eh. Okay, hii ni omega t, eh. Integrate omega ni constant, itoe nje, integrate dt unapata t plus what? Plus constant, eh? Yeah, this is what we get, eh? So you can see hii kumbe ni x over a itakuwa ni sawa na sin ya omega t plus constant. Constant ni sawa na phi, eh? Hii phi ni phase angle, inaitwa phase angle. Nitaidiscuss muda si mrefu hii phase angle maana yake nini. Kwa hiyo hapa tuweke phi. So solution sasa ya ile differential equation yetu itakuwa ni x sasa na a sin of, ukicross and multiply hapo, omega t plus phi. So this is a solution of the simple harmonic motion differential equation. Let me write this somewhere clean. So this one is the simple harmonic motion differential equation. Sasa, eh?
This one is the simple harmonic motion differential equation. So solution tumepata ni x sawa na a sin omega t plus nini? Plus phi. So this is just the first solution, eh? Tulivyotumia ya hii hapa ya kwanza, si ndio? Niweke tiki nyekundu, ndio itapendeza. Tulivyotumia hii, eh. So sasa hivi tutumie hii ya pili hii. So tukitumia ile standard integral ya pili, huku itakuwa ni negative cos inverse. Hehe, usije kaandika tu cos, ni cos inverse x over a ni sawa na huku ni omega t, so plus constant. Okay, lakini tumeona kwamba c ni sawa na phase angle. Kwa hiyo hii itakuwa ni divide by negative, itakuwa ni cos inverse x over a, so huku ni negative omega t plus c. Yeah, so hii itakuwa ni x over a sasa na cos negative omega t, fanya mabano tena, plus hii tusema ni phi, plus phi kama hivi. Okay, so lakini sisi tunajua kwamba cos ya negative theta ni sawasawa tu na cos ya nini? Ya theta. Kwa hiyo hii ni x, so times by a both side itakuwa sawa na a cos, so cos negative hii achana nayo, wt plus phi. So this is also a solution ya ile nini? Simple harmonic motion differential equation. So this one is also the solution ya hiyo nini? Simple harmonic motion differential equation. So I want to talk about the phase angle now. So hizi mbili ndo solution na huyu za ile kule nini? Za ile kule simple harmonic motion differential equation, eh? X ni displacement, A ni amplitude, omega ni angular velocity, t ni time, phi ni phase angle. Now let's talk about phase angle. So tumesema simple harmonic motion ni periodic motion, si ndio? Maana body inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda inarudi. So position ni x, si ndio? If we draw the graph of x against time, yani position of the body with respect to time, utaona kwamba hii body position yake inaenda inarudi. Umeona? Kwa hiyo alikuwa hapa, amerudi tena hapa. Naenda inarudi, si ndio hivyo? Sasa hii graph you can see hapa imeanzia kwenye 0, lakini sio lazima ianzie kwenye 0. Okay, hapa nachora na mkono rough. Inaweza pia ikaanzia hapa. Sawa sawa, eh? You see? Au inaweza ikaanzia labda hata hapa. Labda hapa. Umeona? So hapa inapoanzia hapa ndo tunapaita nini? Phase angle. Okay? This is where it starts. So mfano phase angle ikiwa sawa na 0, manake itakuwa formula itakuwa ni hivi, eh? Si ndio? Yeah, manake at time is equal to 0, x itakuwa ni nini? 0. Kwa hiyo itakuwa itaanzia hapa. You see? Lakini let's say phase angle ni pi over 2, eh? Si ndio? Phase angle ikiwa pi over 2, maana at time is equal to 0, position itakuwa ni nini? Itakuwa ni amplitude, si ndio? Kwa sababu sin ya omega 0 plus pi over 2 ni sawa tu na sin ya nini? Pi over 2, sin ya 90 hiyo ambayo sawa na 1. So 1 times a ni a. Kwa hiyo ndo hii hapa, see? Kwa sababu hii ndo maximum displacement, eh? Hii ndo amplitude, eh?
Sasa eh? Maximum displacement huku juu kabisa ndo amplitude. So at phase angle ni 90, inaanzia kwenye amplitude. At phase angle ni 0, inaanzia kwenye mean position. You see? Kama hivyo. So hiyo ndo phase angle. Phase angle ina determine where the sinusoidal curve inapoanzia. So this is a solution of a simple harmonic differential equation. Let's solve a question. So it's a question, eh? Nasema differentiate huyu, eh? So ukiona hii, ukiangalia tu kwa macho hii inafanana na simple harmonic differential equation kwa sababu 36 sawa na 6 squared, where omega ni sawa na nini? 6. Kwa hiyo solution itakuwa ni x sawa sawa na a sawa sawa, sin of 6t plus nini? The phase angle. So this is a solution to this simple harmonic motion differential equation. Kulikuwa kuna haja ya kuanza kusolve na nini kwa sababu mimi sinajua. You see, that's what we're talking about here. Let me say see you in the next tutorial.